Na karibu tena katika Sauti ya Rhapsody leo Jumatatu Januari 18, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia, na ambacho kinatafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema matokeo ya utukufu wa mateso yake. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Nalo linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mkristo ameitwa na kuingizwa katika maisha ya utukufu na ubora. Ni matokeo au matunda ya mateso ya Kristo. Biblia inazungumzia mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata. Angalia kitabu cha kwanza cha Petro sura ya kwanza mstari wa 11. Wewe ni utukufu aliouona kabla, ambao kutokana na huo ndio maana alivumilia mateso ya msalaba na kuidharau aibu. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Wewe ni matokeo ya huo utukufu wa mateso ya Kristo. Yesu ni furaha na shangilizi ya utukufu wa Baba. Yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Angalia Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Na hivyo ndivyo alivyokufanya wewe kuwa kiuhalisi, kwa kuwa Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Angalia Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Alisema katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 22 kuwa, nami ule utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Hebu ishi ukiwa na ufahamu huu kila siku. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18 inaelezea kwa ufafanuzi zaidi. Inatufanya tufahamu kuwa neno la Mungu ni kioo. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kioo kinaonyesha chochote kinachowekwa mbele yake. Ikiwa utasimama mbele ya kioo, utajiona mwenyewe. Neno la Mungu ni kioo, na taswira yako inayoonyeshwa hapo ni utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo ulivyo kihalisi. Umetukuzwa pamoja na Yesu. Una uzima wake na haki yake sasa, ukiwa na Roho Mtakatifu yule yule ambaye alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, akifanya kazi ndani yako. Hii ni ajabu kubwa. Mungu alikuchagua wewe ili utangaze sifa zake na kudhihirisha utukufu wake duniani. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalume, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Angalia kutoka kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Maombi. Asante Baba kwa kunitoa dhambini, kwenye magonjwa na maradhi, msongo wa mawazo, umaskini, kuchanganyikiwa na kila kitu kinachohusiana na shetani na giza. Na umeniingiza katika utukufu wako wa milele, ambako ninang'ara na kutawala kwa utukufu ndani ya maisha ya neema kupitia haki yako. Safari yangu ni safari ya utukufu, ni ya ushindi, mafanikio na ustawi. Utukufu kwa jina lako milele na milele. Masomo zaidi ni kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, tafsiri ya Amplified Classic, na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Leo tumefikia tamati hapo. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.